Cha Wanastar FC. Kama nilivyosema awali ambapo tulicheza mechi ya kwanza, si mechi ya kwanza ya mashindano hapa tulipoteza, lakini niliongea nikasema ile ndio ilikuwa mechi ya mwisho sisi kufungwa. Though mechi ya leo ilikuwa ngumu kwetu kiasi kwa sababu tulishinda kwa changamoto ya mikwaju ya penalti, lakini tulikuwa pia tunacheza na timu bora, timu iliyoandaliwa na Fountain, ni timu nzuri, ni vijana ambao bado wana nguvu ya kucheza, lakini wana matamanio pia ya kucheza. Kwa hiyo kizuri ni kwa sababu tumepata matokeo na niwaahidi tu kwa sababu sisi tuliahidi kwamba tutaendelea kushinda. Kwa hiyo kuendelea kwetu kushinda kunamaanisha kwamba tutashinda mpaka fainali. Kwa hiyo tunasubiri tu tutakayekutana naye tutamfunga na mpaka mwisho pia tutamfunga kwenye penalti. Kwa hiyo hizi changamoto za kusema tumeshinda kwa tabu si tabu. Unajua mshindi ni mshindi. Kwa hiyo tumeshinda, tuna appreciate yale matokeo na tunajipanga kwa mchezo mwingine. Timu imecheza si kama tulivyotaka. Kwa hiyo sisi walimu tutarudi, tutajipanga, tutaangalia mapungufu na tutaangalia wapi tuboreshe ili tulete mchezo mzuri zaidi, kwa sababu mechi nyingine zinazokuja hatutaki kushinda kwa aina ya ushindi wa leo wa changamoto za penalti. Kwa hiyo tunaahidi kuja kushinda katika dakika 90 katika michezo inayokuja, na kuna uwezekaniko mkubwa kabisa mechi ijayo na inayofuatia ya fainali tutashinda katika ushindi ambao hautaonyesha uzito wa mechi. Kwa hiyo tunaweza tukashinda magoli mengi zaidi ambayo yakatoa kabisa ule uzito wa kwamba mechi, lakini watusamehe kwa sababu tunaokutana nao tunawaheshimu, lakini sasa wametukutia wakati mbaya. Kwa hiyo wajiandae kufungwa. Asante sana.